Vision TV, bridging ideas to reality.
Sawa? Okay. Sasa ni kwa nini watoto na vijana wako tunasema kwamba wako katika mazingira magumu au wako ni rahisi wao wamekuwa wanaonekana kuwa ni victims sana katika eneo hili? Moja, children and youth are physically less powerful. Si ndio? Akija mtu mzima, kwani wewe unaweza kupigana naye? Kwa anaweza akafanya tu kitu anachokitaka, lakini tutawapa mbinu za kuweza kuliweka hilo vizuri. Wakati mwingine mnalazimika kuwaheshimu wazazi na walezi na wakubwa wenu, hata pale jambo linapokuwa nini, ni si mila na desturi kwamba lazima uweze kuwaheshimu wakubwa wako. Kwa hata mkubwa, wakati mwingine dunia hii haiko sawa sana, wanaweza akawatumia vibaya kingono, japo nyinyi ni watoto wadogo. Sawa jamani? We
Wa.
wa.
We.
Sawa eh? Lakini vile vile maswala yanayohusiana na maswala ya sexuality mara nyingi tunaya discourage. Wazazi mara nyingi ukimuuliza swali linalohusiana na haya mambo, wazazi wengi hawako comfortable sana kujibu maswali. Kwa ni vizuri tukauliza haya maswali kwa wazazi wetu, lakini tuwaulize tukiwa wenyewe. Mwambie mama, baba, kuna jambo linanisumbua, kuna jambo linanisibu, alafu utamuuliza ile swali. Sawa? Usimuulize tu hadharani wakiwepo watu wengi, hapana. Unakaa naye, naambia mama, baba au kaka yako au dada yako mkubwa ambao unamwamini, unamwambia kuna mtu fulani bwana, mimi sina amani naye. Kila tukikutana ananifanyia hivi. Kila tukikutana ananishika hapa na vitu kama hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo msiogope kulisema. Na hata kama akikukatisha tamaa, jaribu kutafuta tu namna tunasema una persist, utamwambia kesho na kesho kutwa hivyo hivyo. Tunasema kwamba maswala haya ya ukatili dhidi ya vijana na watoto mara nyingi hayashughulikiwi ipasavyo kwa sababu ya kulinda hadhi ya familia na wale wanafamilia. Kwamba wakati mwingine kama ni mjomba amefanya au ni shangazi au ni mtu katika familia, tuna ile kulindana katika familia. Kwa hiyo unakuta mtoto anaendelea kutumika, anaendelea kunyanyaswa mpaka mwisho wa siku ameshaharibika. Kwa hiyo mazingira haya, sababu ukishajua kama hivi mama hakusikilizi, naenda kwa baba atakusikiliza, na hivyo uendelee kupaza sauti. Tunasema because most of abusers of children are close relatives, family members. Nilikuwa napitia baadhi ya machapisho, wanasema zaidi ya 70% ya watu wanaofanya ukatili dhidi ya watoto ni watu wanaotokana na watu tunaowaamini. Na ndio maana tumekaa hapa tunaongea na nyie kuhusu hili kwamba sio ndugu, sio kila ndugu, jamaa na rafiki anayekuja pale nyumbani na rafiki wa baba au na mama, sio wote kwamba wana nia njema na mtoto. Yoyote kati ya huyu anaweza akatake advantage ya mtoto na akafanya anachoweza kukifanya. Kwa hiyo ndio maana tunajipatia hizi mbinu. Okay? How abusers may threaten the child or youth to remain silent. Akishakufanyia hivyo na akijua kwamba umegundua kwamba anafanya jambo baya, anaweza kukwambia we, ukienda kusema hili jambo nitakuua. Anaweza akakukemea, si ndio? Na kwa sababu ni mtoto mdogo na unaogopa kunani? Sawa. Na wakati mwingine wanaweza akakwambia okay, hata ukienda kusema hamna mtu atakayeweza kukusikiliza, si ndio? Nenda kasema utachapwa mwenyewe, kwa sababu hamna mimi watu wananiamini. Wewe nenda kaseme utachapwa wewe, si ndio? Kwa hiyo usikubali hata akikutishia hivyo, usikubali. Provided kwamba kweli amekufanyia kitu ambacho sio kizuri, paza sauti, nenda kasema. Sasa kuna mbinu wanazotumia hawa watu wanao abuse watoto. Mbinu mojawapo tunasema ni use of grooming as most common strategy. Sasa tutaangalia hii grooming maana yake nini? Tutaangalia hii grooming nini? Nasema grooming is an indirect gradual process of building trust with a child with a deliberate purpose of abusing a child or youth. Mtu anajenga mazoea na wewe taratibu taratibu kwa lengo la baadaye aanze kukukatili kijinsia bila wewe kufanya nini? Kushtuka. Hapo watu kama hao wamejitengeneza kwa ajili hiyo. Taratibu taratibu.
Anajijenga kijinsi, anajenga mahusiano na wewe ili baadaye uweze kuja kuingia kingi, si ndio? Akutumia anavyotaka wewe. Ndio hayo tunayoingia hapa sasa hivi. Sasa huyu mtu anaweza kufanya nini? Hii grooming may take few weeks, months or even years before any sexual abuse actually takes place. Anaweza akatumia hata mwaka, anakutengenezea mazingira tu kabla hajaanza kufanya kile anachotaka kukifanya. Sawa. Pili, it usually begins with behaviors that may not even seem to be inappropriate. Vitu atakavyoanza navyo wala havitakuonyesha kwamba mwisho wa siku huyu mtu anataka kukutumia. Si ndio? Anaanza na vitu tu huko nini nini. Tutakuja kuviona hivyo vitu baadaye. Anaanza na vitu kama hivi. Befriending a child or youth and gaining his or her trust. Anaanza kuwa rafiki na wewe kusudi wewe uanze kumwamini taratibu. Ukishamwamini, unajua ukishamwamini mtu utajiachia, eh? Kwa hiyo anatengeneza mazingira hayo, ni wajanja sana. Testing a child boundaries through telling inappropriate jokes, entertaining. Lakini hayo ukianza kuchekacheka na nini na nini, anasema okay, unaona ni kitu cha kawaida akikuita. Kwa mfano, kwa wale watoto wa kike mnaoko hapa, wako wanaume wanapenda kuita mchumba, si ndio? Anaanza kukuita mchumba. Akikutana na yale anaambia mchumba, habari yako, nini nini, mchumba. Hivyo. Ukishazoea kuitwa mchumba, naona ni kitu cha kawaida, hata ananiita tu hivyo. Kwa baadaye anakutengenezea mazingira. Kwa hiyo mtu akikuita mchumba, mwambie hapana, mimi sio mchumba wako. Si ndio? Mimi ni mtoto mwanafunzi, ninaitwa fulani. Hivyo. Unaisha. Ataona huyu mtoto sio kawaida. Tutakuja kuona baadaye kwamba watoto mna nguvu kubwa kuliko watu wazima kama mkitumia hizi mbinu tutakazowapatia. Unajua mhalifu yoyote, awe ni mwizi, awe mbakaji, awe ni mtu gani, anapenda usiri. Anapenda nini? Usiri. Lakini pia anapenda mtu ambaye ni laini laini. Ukivunja ule usiri na ukimuonesha kwamba mimi niko aware na kitu unachotaka kukifanya, atakuogopa kuliko polisi. Unafahamu hicho kitu eh? Unaweza mtu kwenda, we, ninaelewa unachotaka kukifanya, atakuogopa kuliko unavyomwogopa polisi. Kwa hiyo ukipaza sauti atajua hapa nimekwisha. Atakuwa mpole kuliko kitu chochote unachotaka kukifanya. Kwa hiyo tusikae kimya, tutakuja kwenye hilo baadaye. Kwa hiyo sorry. Okay, testing boundaries nyingine tumesema moving from non-sexual touching to accidental sexual touching. Unaona accidental eh? Anakugusa kwa bahati mbaya, si ndio? Anatoka kwenye maneno sasa anaanza kukugusa, lakini anajifanya kwamba anakugusa kwa bahati mbaya, si ndio? Anakugusa matakoni, mtoto wa kike anakugusa kwenye maziwa, si ndio? Lakini anajifanya kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, anapotezea. Accidental. Sasa kwenye ile accidental wewe ukikaa kimya, ataendelea. Si ndio maana? Kwa hiyo ukiona tabia kama hizo, mwambie. Nafikiri mnafundishwa stadi za kazi na shuleni, stadi za maisha, kwamba what are the inappropriate touching na sehemu ambazo haruhusiwi kukugusa mtu. Kwa hiyo tuelewe, tutakuja kwenye hilo baadaye. This happens during play so that the child may not even identify it as a purposive or inappropriate touch. Wakati mnacheza na pengine labda ni kocha wa mpira au nani, wakati mnacheza tu kwenye mchezo wa kawaida nini, anakugusa inappropriately kama vile alikuwa anacheza akakugusa, si ndio? Akikugusa hapo mwambie no, hapa tunacheza na sio kugusana. Atajua huyu mtoto anajitambua na huyu mtoto anajielewa, si ndio jamani? Ongea, usiache kuongea. It is done slowly so the child is gradually insensitive to the touch. Nafanya taratibu. So mwisho wa siku na wewe utaanza kuona ni kitu cha kawaida. Au tena sensitive na kile kitu. Manipulating the child not to tell anyone about what is happening. Mara nyingi anajaribu kutengeneza mazingira ya kutomwambia mtu yoyote kwamba kuna kitu, kuna kamchezo kanachoendelea kati yangu na fulani. Si ndio? Unatengeneza mazingira yake tu na wewe utaona kitu cha kawaida. Sawa? The abuser may use the child's fear, embarrassment or guilt about what is happened. Si ndio? Yaani kwa mfano kama mtu amekushika maziwa, mtu amekuingilia, mtu amekufanya kitu chochote kibaya, kwa sababu ni jambo la aibu, si ndio? Anafikiri kwamba utaenda kuogopa kwamba fulani alinifanyia hivi, si ndio?
Anajua kabisa unaogopa. Kwa hiyo kwa sababu anajua unaogopa, hutaweza kumwambia mtu yote na alishasoma mazingira tayari. Akienda kusema huyu watu wenzake watamcheka. Usiogope. Kama mtu amefanya kitu ambacho si vizuri, nenda kaseme, hata kama wenzako wanakucheka. Kwani unaenda kuambia wenzako? Namwambia baba na mama na mtu mwingine wote wa karibu. Tunavisema hivi kwa sababu vinatokea, sawa? Mimi na kesi nyingi sana za vitu kama hivyo nakuja. Kwa hiyo anajua mtu huyu mtu hawezi kwenda kusema kwa sababu akiambia wenzake watamcheka. Utashikwaje wewe? Ndio, wapo watu wanaoshika. Kwa hiyo usiogope kusema kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu ya aibu. Ile aibu iweke pembeni kusudi huyo mtu aweze kushughulikiwa. Sawa jamani? We wa Good.
Wa. We.
Sometimes the abuser uses bribery, threats or coercion. Anatumia hongo, anakuhonga. Si anajua watoto wadogo mnapenda pesa. Shika hii pesa shilingi 10,000. Kwa hiyo shuleni siku zote wewe una pesa ya kula tu. Nakupa hongo ili usiseme chochote. Wakati mwingine anatumia nguvu kama tulivyosema, anatumia vitisho, anakutisha. Ukienda kusema nitakuua. Unaona? Na vitu kama hivyo. Ukienda kusema anakuwa ameshakutengenezea mazingira fulani, labda kukupatia pesa ya kwa ajili ya kitu fulani, anakwambia nita withdraw ile pesa, alafu utakuwa dependent tena. Usiogope. Nenda katoe taarifa, yeye sio babako wala mamako. Confusing the child into feeling responsible for their abuse. Wakati mwingine anaweza kukuabuse, kukufrustrate na kujengea mazingira ambayo wewe mwenyewe huta feel responsible. Utaona ni kitu cha kawaida tu. Utaenda kusema, utasema popote. Na tunasema kwamba a child or a youth may not notice or may become confused as the contact becomes increasingly intimate and sexual. Kwa mwisho wa siku utakuwa unajikuta kama umejipumbaza tu, hujui uko wapi. Unaona sasa, unaona kama vile umechanganyikiwa, kinachoendelea ni nini? Kwa sababu huyu mtu alianza kidogo kidogo, sasa ameshakufikisha mahali ambapo huwezi kwenda nyuma wala huwezi kurudi, huwezi kwenda mbele wala huwezi kurudi nyuma. Okay. Hapa kuna viashiria, signs, viashiria kwamba kuna mtu anataka kukutumia, si ndio? Hizi na sisi wazazi pia tuna wakati mwingine ni vizuri tukavifahamu viashiria kwamba mtu anataka kukutumia kingono au kimapenzi. Wakati mwingine kama ni mwalimu, ni mjomba, ni nani, hata kupa mazingira ya usiri vizuri. Kama ni sehemu ya kubadilishia nguo, hata atapenda tu ubadilishie nguo sebuleni kusudi akuone, si ndio? Maana vile vile pia kumwangalia mtu akiwa anabadilisha nguo, kila mmoja anahitaji privacy, si ndio jamani? Kila mtu anahitaji privacy. Kwa hiyo hiyo ni mbaya. Ukiona mtu siku zote hataki kutengenezea mazingira ya usiri, wewe ubadilishe nguo ukaoge ukafanya kitu kama hicho, jua ana lake. Kwa hiyo wakati mwingine anakuondolea huu usiri huu. Okay. Volunteering to make a child or youth personal decisions on their behalf. Wewe unataka kitu fulani, unataka kwenda sehemu fulani, yeye anaingilia, anataka abadilishe yale mawazo yako kusudi uende sehemu ambayo yeye anaweza akakutumia vizuri, si ndio? Insist on physical affection such as kissing, hugging, wrestling, even when the child clearly does not want it. Na mtu mwingine anakulazimisha, anataka tu akubusu, anataka akuhug, anataka hata kama watu anahitaji tu kwenye physical touch, even unamjui, okay? Wewe mwenyewe unaogopa kwa sababu labda ni rafiki wa baba, ni mtu wa mbali kabisa, lakini siku zote huyu mtu ana insist kila akikutana na wewe anataka tu akushikeshike hivyo unnecessarily. Okay? These people are also excessively interested in sexual development of a child or a teenager. Yaani huyu mtu pia anapenda mara nyingi kuweza kujua wewe mwenyewe sasa hivi una miaka mingapi, umevunja ungo, hujavunja ungo, si ndio? Excessively interested unnecessarily. Kwani yeye ni mzazi wako ukitaka kujua wewe umefikia wapi, si ndio? Unajisikiaje, mabadiliko yake yako ya kimaumbile, anataka ajue mwanzo mwisho. Yeye sio mzazi wako wala sio mlezi wako kujua kitu kama hicho. Baba na mama na wewe mwenyewe ndiye Unatakiwa kujua hiyo kitu. Insist on time alone with the child or youth with no interruptions. Muda mwingi ni mgeni, ni mtu ambaye hujui, ni mwalimu, hakufanyii chochote, lakini mara nyingi anataka akae na wewe tu, wewe na yeye tu, bila mtu kuinterrupt. Chumbani mara nyingi kama ni mwalimu anataka muda wote uwe ofisini kwake, anakuitaita ovyo ovyo, si ndio? Kutengeneza mazingira ya kukaa na wewe muda wote. Spend most of their time with the children and have little interest in spending time with people of their own age. Mtu anapenda tu muda mwingi anataka kukaa na watoto na vijana, lakini hataki kukaa anapiga. Unamkuta mtu anapiga story na mtoto mdogo au kijana, si ndio? Ujue huyu mtu mara nyingi anataka kukaa na mtoto au kijana, anamuita tu bila sababu yoyote ile. Ujue na yeye kuna uwezekano pia yuko interested. Lakini huyu mtu anapenda mara nyingi kuoffer babysit to children for free. Yaani mtu anakupakata, si ndio? Anakuja nyumbani anataka tu akupakate mahali pote, hata kama umeenda ofisini anakuambia njoo uje ukae hapa. Si ndio? Yaani anataka tu ule ukaribu akupakate. Kwa nini akupakate? We.
Wow.
Yes. Kwa hiyo bila sababu yoyote.
Hiyo Dr. Emmanuel nimeona hata kwenye mabasi, public transport.
Yes.
Ya watoto sasa hivi nafikiri shuleni wamefundishwa kukataa. Mtu anakwambia njoo nikupakate. Kwa waliofundishwa naona huwa wanakataa.
Wanakataa.
Lakini hizo challenge wanaoipata watu wazima wengine ambao hawajui sasa. Kwamba wewe huyo si mama yako, kaa hapa kupakate. Kwa hiyo unaona sisi wenyewe watu wazima ndio yani tunataka kuwashawishi without us knowing.
Yeah, ni kweli Madam Rose. Na ndio maana nimesema hili somo nilitoa pia kwa wazazi somewhere. Na ndio maana nikasema hata hizo signs nilizosema hizo wazazi pia wanatakiwa waelewe. Wazielewe tena kwa undani sana kusudi waweze kuwaguide watoto wao vizuri. Lakini vizuri kwa ajili ya kujicompliment na watoto wakazifahamu vile vile.
Yes.
Yeah. Hiyo ni changamoto. Ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo tunapokuwa na wazazi wakati mwingine tuongee nao. Tuambie jamani, sio kila mtu. Mtu anaweza ndani ya basi kwa masaa mawili tu akamaliza kila kitu anachokitaka yeye mwenyewe. Sawa? Mtoto anatoka pale kwa sababu hata kama hatamfanyia chochote, lakini kuna vitu anavyoweza kumfanyia mtoto. Anatoka pale mtoto is very uncomfortable. Anaanza kufikiria watu wazima wote wako hivi, si ndio? Kiasi kwamba akienda mahali pengine mtu mwingine anamwabuse kirahisi tu, sababu aliona mtu mzima mwingine amefanyia hichi kitu mahali pengine. Changamoto. Kwa hiyo kuna parent use. Unamwona mtu anakununulia, amekununulia nguo nzuri ya ndani, kesho amekununulia kofia nzuri, kesho kutwa amekununulia t-shirt nzuri, kesho kutwa hata hujafikia kununua simu anakupa simu nzuri, na anakuambia ukihitaji kitu chochote kizuri tutakupatia. Ndio hawa wanaitwa mashuga mami na mashuga daddy, si ndio? Anakupatia pesa. Sasa wewe kama mtu unajua pesa ina nguvu wakati mwingine na zawadi, eh? Na mtu akikupa pesa na zawadi ni kama vile amekufunga mdomo wakati mwingine. Anaweza kukufanyia chochote anachoweza kukifanya, na wewe utafikiri kwamba huyu mtu ananipenda na anafanya hivyo kwa mapenzi mema. Lazima usay no to that. They can also treat a particular child as a favorite, making them feel special compared with others in the family. Na unamkuta mtu yuko interested na mtoto mmoja tu kwenye familia, si ndio? Anajaribu kufanya wewe ndio special kuliko wengine, kusudi na wewe uweze kudevelop interest naye na baadaye mwisho wa siku aweze kukutumia anavyotaka yeye. Okay? Okay. Ehe. Picking on a particular child, we've talked about that. Sasa hebu tuangalie psychological violence. Hii tunasema is an intentional conduct that seriously damages another person's psychological integrity or well-being through coercion or threats. Kitu chochote anachokufanyia mtu wewe kwa sababu ya jinsia yako kitakachoweza kukuharibia psychological well-being yako, kinachoweza kukudisturb psychologically, kinachoweza kufanya wewe kujisikia vibaya kisaikolojia. Mimi kuna kitu kimoja nakipenda hapa, anasema ni hapa hii bullet iliyoko hapa, nashangaa ni kwa nini haiko hapa, haionekani red, lakini hapa iko red. Nasema it involves someone saying or doing things to make you feel bad.
Si ndio? Kitu chochote ambacho anafanya mtu kukufanya wewe ujisikie vibaya kisaikolojia, si ndio? Ukasirike, upate stress, uwe uncomfortable, yani ujisikie moodless. Hivyo vitu kama hivyo ndio mtu anakuharibu kisaikolojia. So this is an act which causes psychological harm to an individual. Can be emotional abuse or mental abuse. Kwa mfano, mtu kukuathiri kisaikolojia anaweza akaku-isolate, akakutenganisha na wengine. Si kila mmoja ana uhuru jamani wa kuchangamana na wengine. Tena mtoto mdogo tena kijana ukiweka pembeni na wengine unajisikia hapo tayari mtu amesha, kwa nini nitengwe na wenzangu? Ya pili ni verbal aggression. Mtu anakushautia tu, wewe mjinga wewe, si ndio? Mtu anakutukana au anakuembarrass, ile tunasema ni kukugombeza unnecessarily. Tutakuja kuongea kwenye masuala ya assertive communication. Okay? Unasema kwa nini mtu jamani mimi anani embarrass namna hii? Kwa nini ananigombeza? Ile kushout at someone ni kufanyaje?
Mfokea.
Kumfokea mtu, yes. Mtu anakufokea tu. Unajua hata kama kuna wakati umefanya kosa, sio lazima mtu akufokea. Anaweza kukwambia kwa taratibu. Yaani unaona mtu anakufokea, afu wakati mwingine anakufokea mbele ya watoto wenzako na mbele ya watu wengine. Kwa hiyo you feel bad, si ndio? Natoka pale unajisikia vibaya kisaikolojia. Aha. Kuna threats, mtu anakutishia. Wewe utaniona wewe. Wewe tayari unajisikia huyu mtu anataka kunifanyia kitu gani, si ndio? Wewe unateseka kisaikolojia. Lakini kuna intimidation, mtu anakuaibisha mbele ya watu wengine. Sasa liangalie linafanana sijui na kitu gani. Sijui hivyo. Intimidation, mtu anakuaibisha, anatoa maneno ambayo mbele ya watu inafanana hiyo, inafanana na humiliation pia. Mtu anakuonekanika uonekanike bure kabisa mbele ya watu wengine. Unaona? Na verbal insult and harassment, matusi. Anakufanyia matusi, mara nyingine wakati mwingine matusi ya nguoni, hadharani au ukiwa peke yako. Ile lazima itakudisturb saikolojia, si ndio jamani? We wa sawa.
Wa. We.
Sasa tunasema hizi hapa ni kuna side effects kama tulivyosema saa zile, kuna madhara makubwa sana yanayotokana na hii psychological violence. Tunasema ni emotional and psychological abuse can have severe short and long term effects. Madhara yale yanaweza yakawa ni ya muda mfupi au ya muda mrefu. Kuna vitu vitaishia hapa, lakini kuna vitu vingine vitaendelea kukaa kwenye ubongo wa mtoto mpaka atakapokuja kuwa mtu mzima. Alafu mtashangaa, kitu namna gani? Mtoto huyu namna gani? Kumbe mtoto huyu alipata shida alipokuwa mtoto mdogo. Na ndio maana tunataka tunaongea na nyinyi hapa sasa hivi kusudi muweze kuyaepuka haya mambo. Kwa hiyo can affect both your physical and mental health kama tulivyosema. Ukishaathirika kisaikolojia, ile inajitokeza kimwili. Utawapiga wengine, utapata stress, utalala kitandani mwisho wa siku, utapata mental health problems. Kwa hiyo utakuwa na eating behavior za ajabu. Kwa hiyo mwisho wa siku kama tulivyosema, unaweza kujikuta una commit suicide. Feelings of confusion, anxiety, shame, guilt, frequent crying, overcompliance, powerlessness. Hapa tunasema muda mwingi unajikuta kwamba uko umechanganyikiwa, hujui kwamba unafanya kitu sahihi ama sio kitu sahihi, kwa sababu kama ni mtu anayekublast mara kwa mara, ukifanya hivi wewe sasa unajikuta wewe ni state of confusion. Sasa every side mtu anakupokea tu. Lakini pia unakuwa na anxiety. Anxiety ni mtu ambaye muda wote hajatulia, si ndio? Yaani miguu iko juu juu, kwa sababu alishaona kwamba hajui sahihi ni kipi, si ndio? Kwa muda wote yuko, yani ni mtu ambaye yuko hyper.
Wasiwasi.
Ipo ana wasiwasi mwingi sana, muda wote ni mtu wa wasiwasi.
Wasiwasi.
Sasa mtoto kama huyo, kama ana wasiwasi hivyo, hawezi kujitulia akasoma vizuri, hawezi kutulia akafanya manani yake homework yake nyumbani, hawezi kufanya yale, hawezi kudischarge zile responsibilities za kawaida kule nyumbani. Utaona unampa mtoto huyu kazi, kikazi kidogo tu cha kufagia hapo ndani, anashindwa kwa sababu coordination kati ya akili na mikono na miguu Physical inaleta shida hapo, kwa sababu anafikiria mno, si ndio? Sasa hajui afanye kitu gani hapo katikati. Na mtu kama huyo hatakaa aweze kujifunza, hatakaa aweze kuwa ni mtu mzima aliyetulia. Yeah. Kwa hiyo ni muhimu sana watoto, mnapoona hali kama hizo, wakati mwingine hata kama ni mama na baba anasema, mama, lakini ukiniambia hivyo najisikia vibaya, si ndio? Hicho kitu ulichoniambia nilikuwa na athari na mimi kwenye jambo kama hili. Napo unaponiambia kitu japo nimekosea, uniambie kwa sauti ya chini, nitajisahihisha na nyinyi mjisahihishe. Sawa? Unaonesha utayari wa kujifunza. Tutakuja kwa hilo kwenye somo lingine la siku nyingine. Mama Rose atakuwa anaongea na nyinyi mchana kuhusiana na hilo, kuwa responsible katika maisha yetu. Yeah. Sawa. Wakati mwingine unajisikia aibu aibu tu, feeling of shame or confusion as to what is happening. Lakini moja ni ile hapa tumesema kwamba unakuwa powerless. Muda wote unajiona wewe ni mtu usiyeweza kwa sababu everybody is intimidating you. Watu wamesha kuonesha kuona kwamba wewe huwezi chochote, si ndio? Wewe unakuwa powerless. Na ni hapo sasa wewe kama mtoto mdogo hutaweza kuwa ni mtu unaweza kujaribu vitu, ni mtu ambao hutakuwa tena mbunifu, hutaweza kuja kuwa kiongozi mzuri baadaye, maana ile confidence inafanya nini? Inaisha. Inaisha kabisa. Okay. Na mara nyingi unakuwa na hiyo tunasema ni over compliance. Kitu hata hujaambiwa unafanya tu, unakimbia kimbia, unafanya, si ndio? Ni wakati mwingine unaambiwa kitu kabla hata kama uhitajiki pale unajikuta uko pale, si ndio? Kwa sababu ulishazoeshwa kukimbia kimbia tu na unakuwa na ile nidhamu ya uoga ambayo ni mbaya hii. Kwa hiyo violence ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Sasa tunasema not some children and youth experiencing emotional and psychological abuse may be hesitant to seek help or tell friends and family because they fear they will not believe you or take you seriously. Si ndio? Watoto wengi wanao experience matatizo haya wanaweza wakaogopa kushare na familia na watu wa karibu wanaweza kuwasaidia, kwa sababu mnaogopa kwamba mnaweza msisaidie. Tunasema hapana. Tunasema kutafuta sapoti ni jambo la msingi mno kwa ajili ya wewe kuweza kuendelea kuishi vizuri. Sawa jamani? Kukaa kimya sio solution. Solution ni kusema. Usipepese macho katika kuwasilisha mambo kama haya kwa wakubwa zako ambao unawaamini na wenye nia njema na wewe. Sawa eh? Usiogope aibu kama kinakutokea kitu kama hiki au kitakuja kukutokea kitu kama hiki huko mbele. Sawa. Sasa ili tuweze kuna haki za msingi ambazo vijana na watoto tunatakiwa tujue kwamba tunazo, si ndio? Ili mtu anapokunyanyasa ukumbuke hizi haki. Ni haki za ujumla sana, lakini zitakusaidia wewe kuweza kugundua kwamba huyu ananibabaisha tu, mimi nina haki ya kutokunyanyaswa, si ndio? Moja, tunasema right to freedom from violence against youth and children. Wewe una haki ya kutokunyanyaswa. Kwa hiyo ukimwona mtu yote anayekuletea wale manyanyaso yote tuliyoyasema pale, mwambie hapana, mimi nina haki ya wewe kutokunitendea hivyo unavyonitendea. Sawa? Full stop. Tena ukishamtajia neno haki, huyu mtoto anafahamu haki zake huyu, si ndio? Mwambie hiyo sio haki, hiyo ni unaenda kinyume na haki zangu mimi kama mtoto au kijana. Sawa? Right for both men and women to marry only when they are free and full consent. Yaani tunasema kwamba mtoto kijana unaweza ukaoa ama ukaolewa pale utakapokuwa umefikia na unapojisikia. Usilazimishwe kuoa au kuolewa. Sawa eh? Lakini right to good health and services. Kuna wakati mwingine mtu anataka kwenye yale masuala ya haki za afya. Sawa? Kuna wakati mwingine mtu hakupeleki hospitali kama sehemu ya kukunyanyasa. Lakini mwambie mimi nina haki ya kwenda hospitali, haki ya kupata huduma za afya. Right to life and survival. Mtu anayekunyanyasa physical, si ndio? Physical violence, mtu yote anayekunyanyasa ili uweze kuumwa na hatimaye ufe, mwambie hapana, mimi nina haki ya kuishi. Kwa hiyo unachokifanya mimi kitanifanya kuniondolea uhai wangu. Right to freedom and security of a person. Kwa hiyo Ukiona kuna mtu anayekunyanyasa, anayekunyima uhuru wako wa kufanya kitu, ujue kwamba ni haki yako. Ni haki yako kwenda kutoa taarifa kusudi hizo haki uweze kuzipata. Right to be free from torture, cruel, inhuman or degrading treatment. Una haki ya kutokufanyiwa ukatili wa namna yoyote yule, ama hali au kufanyiwa vitendo visivyokuwa vya kibinadamu. Kwa hiyo ukiona vitendo hivi vinafanyiwa, mwambie watu wanaokufanyia, mimi nina haki ya kutokufanyiwa hivi vitu, na uweze kwenda kuvitolea taarifa. Right to decide freely and responsibly the number and space of one children and to have the information and the means to do so. Sawa? Kama utakuwa umeelewa namba ya watoto tunayotakiwa kuwa nayo, mnaweza kubaliana. Lakini ingine hapa kuna kitu katika maisha tunaita ni personal space, si ndio? Mtu anayetaka kukupakata, mtu anayetaka kukukumbatia ovyo ovyo, anayetaka kuja kukaa nawe karibu, no, mwambie nahitaji personal space, si ndio? Una haki ya kukaa, mtu asikuzonge zonge. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anayekufuatafuata namna hiyo mwambie hapana, nina haki ya kukaa vizuri na nisizunguzongwe na mtu yote. Kama siti ni yangu ni siti yangu, si ndio? Uhitaji kunipakata au uhitaji kuja kukaa karibu na mimi. Unachokitaka kwangu ni kitu gani? Sawa? Right hii hapo tumeshasema ya kuhusu wanawake. Right to consent on to experimentation. Wakati mwingine kuna wakati watu wanawaweka kwenye majaribio au mafunzo ambayo yanalenga kuwasaidieni nyie, lakini pia wakati mwingine yanaweza akawa anaondoleeni haki zenu kwa namna moja ama nyingine. Ni mafunzo ambayo yanalenga kuwasaidia, lakini hapa kwa watu wanataka kutoa taarifa zenu na mwisho wa siku wanataka kuwapatia dawa au kuwapatia zoezi lolote lile la kiafya ambalo linaweza likawaathiri kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo una haki ya kusema ndio utashiriki kwenye zoezi hilo ama ndio sintoshiriki katika zoezi hilo, hasa pale unapoona kwamba zoezi hilo litakuumiza. Okay, right to privacy tumeshasema. Wewe una haki ya kuwa na siri, si ndio? Privacy, una haki ya kuwa na chumba chako, una haki unapobadilisha nguo au unapoenda toilet mtu asikuone unafanya kitu gani huko. Ukiona mtu ana insist kukuonaona unapokuwa kwenye privacy yako, unapokuwa uchi, unapokuwa wapi, ujue huyu mtu hana nia njema na wewe. Sawa? Unless kama you are sick and your father and your mom wanataka wakusaidie. Sawa jamani? Yes. So right to participation, we discussed it the other day, watoto kushirikishwa, right to freedom, right to access information and right to education. Vitu vya msingi hivyo. Sawa. Hapo tunaangalia assertive communication ambayo ni vitu vya msingi, ni stadi za mawasiliano zinaweza kutusaidia sisi kusema no to violence. Si ndio jamani?
Wow.
Hii itachukua dakika 5 tu au dakika 6. Kusudi nione maana nimeona nimeanza kupigia simu. Naomba wasimame kidogo dakika moja tu wa stress.
Okay, simameni.
Niongee na watu wanaosubiria njiani.
Simameni tufanye zoezi kidogo. Madam saidie.
Tuko vizuri? Okay. Sasa tunaenda sasa kwenye stadi za mawasiliano ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kusema hapana kwa violence, si ndio? Hapana kwa unyanyasaji wa kijinsia. Moja, tutaangalia maana ya mawasiliano, lakini ya pili tutaangalia vitu vya msingi tunapowasiliana ambavyo tunatakiwa tuvifikirie, si ndio? Unapowasiliana ili mawasiliano yaweze kuwa mazuri na uweze kueleweka, mtu ajue kwamba umesema no, unayomaanisha no, unamaanisha kitu gani? Na ili kuliangalia hilo, tutaangalia kitu kinaitwa assertive communication ambayo ni mawasiliano mazuri ambayo unatakiwa yatumie, lakini tutasema kwamba wewe to avoid passive and aggressive communication. Tutaangalia ni vitu gani hivi. Hivi vingine listening pamoja na body language tutakuwa nayo siku nyingine ambayo tutakuwa tuna siku tu ya mawasiliano, si ndio January?
Yes.
Okay, nashukuru kwa hilo. Sasa mawasiliano ni nini? What is communication? We are saying communication is a process of sharing information, ideas, feelings and meanings. That means unapomwambia mtu kwamba hili jambo ni jambo baya, ni lazima uweze Kufikisha ujumbe, feelings zako azione, si ndio? Lakini kile unachokimaanisha aweze kukiona. Wakati mwingine mpaka lugha ya mwili wako iweze kumuonesha kwamba wewe umesema hapana, si ndio? Watu wengine wanasema hapana wakiwa serious, huku wanacheka cheka. Unaongelea issue ambayo ni serious kabisa, alafu unacheka cheka. Unatakiwa kumwambia mtu serious, muangalie machoni, si ndio? Ndio body language tunayoisemea hiyo. Lazima body language yako, lugha yako ya mwili iendane na kile unachokisema. Na mtu akiona hivyo anaheshimu, anasema "This boy is serious. This girl is serious." Si ndio? Kwa hiyo that's communication. Sasa mawasiliano yanaweza yakawa katika maeneo manne makubwa. Moja ni mawasiliano namna ninavyoongea sasa hivi, verbal communication, si ndio? Unaweza ukapeleka ujumbe kwa maneno ninavyofanya sasa hivi. Unaweza kupeleka ujumbe kwa njia ya kuandika, tunasema ni written communication. Unaweza ukapeleka ujumbe kwa njia ya visual communication, si ndio? Unapoonesha vitu kama images, si ndio? Page, picha, vikatuni na vitu kama hivyo, alama na vitu kama hivyo, signs. Alafu kuna physical communication, touch, mtu anakuhug, mtu anakushika mkono, handshake na vitu kama hivyo. Alafu kuna vocal communication. Vocal communication ni muhimu sana. Hii tunasema ni tone of your voice. Ninaposema no, useme no kwa tone ambayo kila mmoja ataona ni no ambayo mtu yuko serious, ndio? Tone. Ukiwa kanisani tone yako ni tofauti na ukiwa darasani, si ndio? Ukiwa unasali tofauti na unapomkaripia mtu, unapomwambia mtu hili jambo ni baya. Hiyo ndio tone hiyo. Kwa tone ni muhimu sana katika kuwasilisha ujumbe. Kwa hiyo lazima tuweze kuliangalia hili. Sawa. Ujumbe unapopeleka ni lazima uwe correct, si ndio? Lazima useme kile tunachosema kwamba kiwe ni sahihi, kiwe na usahihi. Lakini lazima kiwe clear, kila mtu aweze kuona. Unajua kuna mtu anaongea sentence na alafu ile sentence haijaeleweka vizuri, eh? Maana yake ile sentence inakosa nini? Inakosa clarity. Lazima upeleke ujumbe, useme ah, afu nini watoto mna tabia fulani ya kusema ah, sijui alisema hivi, sijui. Ah, sema ulichoambiwa, si ndio eh? Sio sijui, peleka clear. Message iweze kuwa clear. Kama unasema hivi, sema unamaanisha hivi. Kuna conciseness kwamba sentensi iwe ni ujumbe uwe ni mfupi lakini unayoeleweka. Kwa nini unatumia paragraph 4 wakati unatakiwa utumie sentence moja tu, si ndio? Kupeleka ujumbe. Lakini kuna completeness. Unapokuwa unaongea kitu lazima kiwe kimejitosheleza, kiwe kimeshajibu maswala ya kwa nini, wapi, ni nani. Kuna mtu akisema tu kitu lazima hapo hapo anaulizwa maswali. Kwa hiyo ni vizuri ikawa complete. Lakini lazima ikawa na kitu kinaitwa consideration au courtesy. Tunasema hii ni polite language. Unapoongea na mtu lazima uweze kujua kwamba unaongea na mtu na uongee na mnyama, si ndio eh? Tena sasa unapoongea na mkubwa wako lazima iwepo ile politeness kwenye kuwasilisha unachokisema. Na tunasema ni concreteness. Lazima kitu kiwe ni concrete au kiwe vivid. Unaposema watu wanasema, sema ni nani anasema, si ndio? Sema Munishi alisema hivi. Usema watu wanasema hivi. Nani anasema watu wanasema hivi? Uwe ni nini? Kama ni watu saba, sema ni watu saba. Kama ni watu wawili, sema ni watu wawili. Kama ni baba, sema ni baba. Lakini useme wazazi hao. Ndio hapo unatakiwa uwe very particular. Na kitu kingine ni timeliness. Timeliness maana yake ujumbe ufike ndani ya muda unaotakiwa. Kama mtu alikufanya jambo baya jana, liseme siku hiyo hiyo, usisubiri kesho yake. Umesikia? Ukilisema saa hiyo hiyo ni rahisi sisi kuweza kulishughulikia kirahisi. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba wewe unatakiwa utumie assertive communication katika kusema no na katika kuwasiliana kwenye maisha yako ya kila siku unapokuwa umefanyiwa mambo mabaya, si ndio? Assertive communication tunasema is the ability to communicate your opinions, needs and feelings in a direct, honest and appropriate manner while still respecting other people and their needs. Ni namna ya kusema unachokitaka, si ndio? Namna ya kumkatalia mtu kitu au kumkubalia mtu kitu, lakini wakati huo huo kutumia kumheshimu yule mtu, kutumia lugha nzuri, si ndio? Uhitaji kumtukana mtu ili kumuonesha kwamba kukubaliana na alichokisema.
Lazima mtukane? Hapana. Kwa hiyo unasema it means standing up for your rights in a manner that does not offend others or violate their rights. Ni kutetea haki zako dhidi ya violence kwa namna ambayo hutaharibu haki za watu wengine, si ndio? Eh? Uhitaji kuvunja haki za watu wengine ili upata haki yako? Hapana. Kwa hiyo vitu gani ambavyo tunataka tuvione kwenye hii assertive communication? Namba moja, you have control of your life and prevent others from taking advantage of you. Siku zote kwa udogo wako huu uliokuwa nao, amini kwamba una control ya maisha yako wewe mwenyewe, sawa, na kwamba unawazuia watu kutokutake advantage yako. Mtu asikuone kwamba wewe mtoto mdogo ni mtu wa kuonewa tu. Hapana. Siku zote wasiliana na mtu kwa kuonesha kwamba mimi sio simple kama unavyoweza kufikiria. People will never take control of you. Being aware of your own rights as well as the rights of other people. Fahamu haki zako za msingi kama tulivyosema hapa, lakini ujue haki hizo pia ni haki za watu wengine, si ndio? Eh. Phrasing your message in a polite but a firm manner. Hilo neno firm ni msingi sana, kwamba message zako zote ziwe polite lakini ziwe imara, si ndio? Ziwe polite lakini peleka ujumbe kwa uhalisia wake. Okay? Sense of give and take. Mara zote uwe ni mtu ambaye unaweza mkanegotiate, mkajadiliana, si ndio? Usiogope kujadiliana, sawa? Mtu akija mezani mwambie okay, sawa, nakuelewa, lakini hapa nilimaanisha moja mbili tatu. Usijifungie. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye mawasiliano lazima muweze kujadili. Mwambie mtu hapa sikumaanisha hivyo, sawa? Sasa namna ya kuweza kuwa na hizi study tunafanyaje? Developing and practicing assertive communication. Namba moja, use of I statements. Ongea wewe kama wewe. Kama ni jambo linalokuhusu sema watu wanasema hivi, ni wewe, si ndio? Usiniambie baba watu watajisikia vibaya ukisema hivyo. Ni wewe unajisikia vibaya, si ndio? Mwambie ninajisikia vibaya unapofanya moja mbili tatu. Atajua huyu kijana anasimama kwa miguu yake, si ndio? Mwambie ninajisikia vibaya unavyonifuatafuata kila siku na au ninajisikia vibaya unapokuja darasani kila siku unaongea maneno moja mbili tatu ambayo ni kinyume na haki zetu, si ndio? Wewe kama wewe, kwa sababu mwisho wa siku unaposema hivyo ni silaha pia ya kujilinda wewe. Mtu alikuwa anafikiria kuja kukuabiza, anasema yule kijana yule, yule msichana yule, hatari yule, anaongea vizuri yule, sio mtu wa kuingiliwa ovyo ovyo, sawa eh? Kwa hiyo use of I statements, for example, I feel frustrated when you are late for prayers. Kama ni mmoja wenu anakuja kwa sala au sehemu mlikuwa mmeahidiana afike, sema I feel frustrated when you come late, si ndio? Sio mtu anakuja pale unaanza kubeat around the bush. Watu wengine tunapanga bwana tuje saa 1, anakuja saa 2. Hapana. Mwambie mimi ninajisikia vibaya wewe ukichelewa. Sasa haki yako kusema. Kwa hiyo unasema hivi. When confronting someone who broke a promise, okay, I remember we agreed you would get back to me by Monday. Today is Wednesday and I have heard nothing from you. What happened and where do we go from here? So unaanza kulalamika. Watu wengine wanaambia aje tukutane, wana haji. Mwambie moja kwa moja. So few tips to consider in practice assertive communication. One, take ownership. Kile kitu unachokisema kiown, kionyesha kwamba wewe ndio unayesema kwamba hutaki hicho kitu kwa kusema, kwa kuuse I statements, si ndio? Eh? Number two, maintain the eye contact. Ni ile body language sasa, si ndio? Unapomwambia mtu kitu ambacho hukipendi, usiangalie chini kwa aibu. Mwambie mimi hiyo tabia yako ya kunifanyia moja mbili tatu siitaki, ukiwa unamwangalia wapi? Machoni. Ni haki yako na ni kitu ambacho umeshajua anakiuka haki yako, si ndio? Mwangalie machoni. Tumesema kwamba ni namna ya kumweleza mtu kitu kwa namna ambayo ni ya heshima, lakini unapeleka ujumbe, si ndio jamani? Usimtukane, usimtukane, si nini, lakini mueleze moja mbili tatu, na mwambie ninakuonya, ukiendelea na tabia hii nitafikisha mbele zaidi. Umemaliza, communicate, si ndio? Hivyo tu. Haya, So maintain eye contact, learn to say no. Kuna watu hawajui kusema hapana. Kwa hiyo kuanzia leo mfikirie pia kusema hapana kwa mtu ambaye anaenda kinyume na matakwa yako au haki zako ni sawa kusema no. Kwa hiyo kuanzia leo kusema no tunasema ni sawa, si ndio? Kusema no ni sawa. Voice your needs and desire confidently. Usiongee kwa kinyonge nyonge. Be confident. Sawa? Voice them confidently. What is it that you want? What is it that you are saying? Say it confidently. Usiseme kwa kuogopa ogopa na kunyonge. Kwa hiyo tunasema communicating in an assertive manner can help you minimize conflict, control your anger, have your needs better met, and to have more positive relationship with your classmates, friends, family and others. Watu ukiwa unawaambia ukweli kwa namna nzuri iliyonyooka watakupenda, si ndio? Hatakuchukia kwa sababu hujawatukana. Watakuwa na wewe ni mtu hupendi hivi. Na ukisha kuwa hivyo tayari una prevent violence. Wanajua huyu mtu haingiliki ovyo ovyo. Unajua wakati mwingine mtu anakusoma hata unapowasiliana. Fulani mrahisi rahisi sana yule. Anakuja unajua utasema sawa tu. Sasa hii inatupeleka kwenye passive and aggressive communication. Passive and aggressive communication ni opposite ya assertive communication. Kwa hiyo tunasema practice assertive communication, lakini avoid, si ndio? Avoid passive and aggressive communication. Sasa passive communication ni nini? Unaona? Passive communication tumesema assertive communication jamani ndio tunaitaka sisi. Unawasiliana kwa namna ambayo ni very confident, ni very eloquent, kila mtu anakuelewa kile ujumbe unaotaka kuufikisha bila kuogopa. Lakini tukasema passive and aggressive communication, this is negative. Kwa sababu passive maana yake unakubaliana na kila kitu, sio jamani? Usemi kitu, unakuwa tu hivi. Lakini aggressive communication unakuwa overly aggressive. Unataka kutukana watu ovyo ovyo, unashout kwa watu unnecessarily, si ndio? Sasa hapo unakuwa hujatimiza haki za wengine. Unataka haki yako lakini unaharibu, unaenda kinyume na haki za wengine. Kwa hiyo passive communication nini? It means acting indifferently, inactively or incapable of expressing needs. You have poor eye contact and body language and inability to say no. Si ndio? Eh? Yaani huwezi kusema hapana, lakini vile vile hata kama ukisema hapana, unasema hapana kwa kuogopa ogopa. Mpaka yule mtu anayetaka kukuabuse anaona huyu anaogopa tu huyu, si ndio? Eh? Kwa hiyo hapo unakuwa passive. Lakini pia you tend to agree with everything. Mtu akikwambia okay, tena nikupeleke sehemu fulani, anasema tena chukua hii zawadi, anasema ni sawa. Usiende kumwambia baba, anambia sawa, siendi kumwambia, si ndio? Unakubaliana na kila kitu. Allowing the other person to control conversation, issues and choices and remain silent at your own cost. Yaani wewe unakaa kimya, watu wenzako wanakufanyia maamuzi kila kitu, alafu baadaye unakubali japo unajua kwamba kitaendelea kukuuma tu siku zote, na kwamba hiki kitu hata ukienda kuambia wazazi wako hawatakubaliana na wewe, si ndio? Kwa hiyo wakati mwingine you must voice it out. Unanielewa? Ni vitu vichache vizito ambavyo vitatusaidia katika maisha yetu, si ndio? Haya, lakini tunasema vile vile hatutaki aggressive communication. Hii aggressive communication is characterized by speaking in a loud, harsh and demanding voice. Watu wanapiga tu kelele, they shout at you, si ndio? Nilikwambia vipi? Wewe mjinga kabisa. Haitakiwi hivyo. Tumeshasema kule mwanzoni, tunasema uwe polite, si ndio jamani? Haimaanishi kuongea kwa sauti kubwa namna hii na nini, watu watakuheshimu sana sana, watasema hapana, huyu hajitambui. Kwa hiyo display intense eye contact, dominating or controlling others. Tumesema kwamba eye contact ni nzuri. Yaani eye contact sio ile ya kumwangalia mtu hivi kama vile unataka kumrukia. That's intense. Na vile vile haipendezi, si ndio? Haipendezi, unaonekana hauko mstaarabu sana. Lakini vile vile watu wanapenda kucontrol wengine. Hata huko shuleni pia wenzenu kuna ambao wanapenda kucontrol wenzao zaidi. Waoneshe no, mimi I'm controllable. Mimi nina maisha yangu mimi mwenyewe. Sio lazima unicontrol. Si kuna pia wengine wanabully wenzao. Waambie hapana. Pale wanaenda kinyume, ule ni unyanyasaji pia.
Tulivyosema. Blaming, intimidating or criticizing. Ni wapo watu ambao kazi yao ni kulaumu wengine tu. Yaani kitu kitokea kibaya, kizuri ni cha kwao, lakini kibaya ni cha kwao, si ndio? Ah, hii kitu ningefanya vizuri bwana, fulani ndio amefanya hivi. Kwa hiyo sio ni mtu wa kublame blame tu. Unaona kila kitu ni kibaya anachokifanya mtu. Kila kitu ni kibaya. Una criticize tu unnecessarily. Unaona? Okay? Wakati mwingine una threaten watu and you even attack them. Unamshambulia mtu, si ndio? Pia wewe, yani kabla hata hujapata feedback, anaanza kumwambia wewe mbaya sana. Wewe fanya moja mbili tatu. Puzi sana wewe. Kwanza si nitaka nikupe kazi. Ah, sikiliza kwanza, si ndio? Usimshambulie mtu. Usifanye hivyo. Often issue commands, ask questions rudely and fail to listen to others. Kama anatoa commands, anatoa maelezo tu, maelekezo tu, maelekezo tu, afu anatoa kwa hasira, si ndio? Kutoa maelekezo kwa hasira in a rudely manner, kwa namna ya ukatili, si ndio? Watu wana ukatili wa maneno. Anakuambia maneno ya kiukatili, anakuambia kitu kiukatili. Anasema sasa hivi fanya hivi na usipofanya hivi. Ah, watu wanafoka, sio, haitakiwi. Stand up for rights in a way that is pushy, rude, violent and inappropriate. Unadai haki zako kwa namna ya kutumia nguvu za kupitiliza na ambayo haikubaliki. Sawa? Wewe hata kama umenyimwa chakula nyumbani, haki yako kula chakula, lakini sio unaanza kutukana wazazi na kuanza kuharibu haribu miundombinu kule nyumbani, kuvunja madirisha na vitu kama hivyo, si ndio? Use nguvu, fanya. Labda kama umetekwa ndio unatumia nguvu, umetekwa, umefungwa, unapata wanataka kukubaka, lakini sio pale nyumbani umepewa adhabu kidogo, unaanza kudai haki zako kwa kuvunja vunja madirisha na kutukana wazazi. Inawezekana hicho kitu? Hapana. Kwa tunataka tuwe ni balanced people kwenye kuwasilisha mambo yetu kwa kutumia assertive communication, lakini to avoid passive communication na aggressive communication. More of that tutakuja kuiongelea tutakapokuwa tumefanya nini? Tunaongelea swala tu la mawasiliano, ndio tutakuwa na maana namna nzuri ya kusikiliza, active listening, lakini tutaongelea swala la body language, namna gani matendo yako yanatakiwa yaendane na mwili wako, si ndio jamani? Ukisema kitu serious uonekane kweli unakimaanisha, sio kuwa aggressive, lakini kuwa assertive, peleka assertive message. Kwa hiyo tutakuja siku moja hapa, tutakuja kwa ajili ya kutengeneza namna ya kutengeneza assertive message na kudeliver assertive message kwa mtu mwenzako. We shall have those role plays na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo naomba niishie hapa na niendelee kuwatakieni siku njema na mafunzo mazuri.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.